Ubingwa wa Afrika utakuja Tanzania kupitia klabu ya Ken Gold.
Ubingwa.
Ubingwa wa Afrika utakuja Tanzania kupitia klabu ya Ken Gold baada ya miaka 10.
Baada ya miaka mingapi? Mm.
Yaani tuseme ndani ya miaka 10, kwa sababu hajaanza kufanya vizuri. Nazungumzia Namungo, nazungumzia Kagera Sugar, lakini mwalimu wetu Fikiri Elias ni mwalimu kweli kweli, ni mwalimu ambaye anajua kucheza na hawa vijana wadogo kwenye ligi. Namna ambavyo tumepoteza mechi ya kwanza, tulikaa kikao na wachezaji tukazungumza mengi sana, lakini kile ambacho kimetokea katika mchezo dhidi ya Fountain Gate tulizungumza navyo. Mwalimu alivyozungumza na wale wachezaji hakukuwa na pressure kubwa sana. Wachezaji kwa hivi sasa wana morali kubwa, wanaongea lugha moja kuelekea kwenye mechi dhidi ya KMC. Kwa hiyo mwalimu wetu sisi ni mtaalamu sana wa saikolojia, kwamba anakaa na vijana yeye, kwa sababu ni mkufunzi wa makocha, ni mwalimu wa makocha. Kwa hiyo anajua namna gani ambavyo situation ikitokea hii mbaya, nakaaje na vijana wangu, nazungumzaje na vijana wangu. Kwa hiyo anafanya counseling ya maana sana ndani ya kikosi chetu cha Ken Gold.
Mm.
Kwa hivi sasa sisi hatuna hofu, tunazungumza lugha moja kuelekea mechi inayofuata.
Mm.
Tunaamini kwamba tushapoteza michezo miwili, ile imepita kama ile michezo mingine. Kwa hiyo tunaanza sasa mchezo dhidi ya KMC kupata alama, na inawezekana, kwa sababu kama watu wanapata alama kwa KMC, kwa nini sisi tushindwe kupata alama kwa KMC?
Mm.
Tunaweza kupata alama.
Mm. Lakini unajua duniani kote, Jose, miongoni mwa kitu ambacho kinafanyika ni kweli huwa zinawapa nafasi vijana, lakini sio kwa kiwango kikubwa kuwategemea, kwa sababu wao wapo kwenye nafasi ya kukua, pia wako nafasi pia ya kuwa kufikia level ya kuwa matured, kufanya enough ili kuweza kutoa ushindani mzuri, lakini pia hata kukupa, unajua experience ni mwalimu mkubwa kuliko hata darasa, kwa sababu experience inakupa uhalisia, darasa linakupa mfumo unataka nini. Kwa hiyo hauoni kwamba hii itawapa muda wa kusubiri kidogo, kwa sababu ndio uhalisia. Hakuna timu ambayo duniani imefanikiwa kukiwa na vijana wengi.
Yes, sisi vijana wetu ni wengi, lakini pia tuna experience player ambao tunamzungumzia George Sangija. Ni mchezaji mzoefu sana, tunamfahamu, kiungo moja ya boli. Lakini tunamzungumzia Joshua Ibrahim ambaye alikuwa Tusker, amerejea Tanzania na huyu ni mzoefu, sio kama wale wachezaji wengine. Kwa hiyo unapozungumza kikosi chetu pia kuna Hija Ugando ambaye amehudumu katika kikosi cha Coastal Union kwa muda mrefu sana. Tupo naye katika kikosi chetu. Wale ndio wanawapa mwongozo hawa vijana kwamba wafanyeje, wafanye nini, wakati wao walivyokuwa kipindi kile cha ujana walikuwa wanafanya nini. Lakini wanawapa angalizo muda mrefu kwamba hii timu inahitaji kufanya vizuri kupitia nyinyi ili nyinyi mthaminike hapa Tanzania. Kwa hiyo tumewapa nafasi ada mchanga nyingi, lakini pia kuna wazoefu ambao wanaweza kuzungumza lugha moja na hawa vijana muda mrefu. Jezi ilivyo. Kwa hiyo nimepata bahati ya kuzinduliwa jezi kwa kipindi cha Bao la Asubuhi.
Mhm.
Lakini niwaambie mashabiki wa klabu ya Ken Gold kwamba klabu yao iko vizuri, iko vizuri sana, kwamba msimu huu tutakwenda kufanya maajabu.
Mm.
Walizoea ubingwa wa championship, tunakwenda sasa kuchukua ubingwa wa ligi kuu.
Mm.
Waendelee kutusupport, waendelee kutuunga mkono popote pale tulipo, watufuate. Tunajua mashabiki wengi wa Mbeya wapo Tanzania nzima, lakini Ken Gold sio klabu ya Mbeya peke yake, klabu ya Tanzania nzima. Na sisi tunaamini kwamba endapo kama tungezaliwa mapema kama vilabu vingine, sasa hivi tungekuwa tunazungumza mambo mengine kupitia hii ligi ya Tanzania. Kwa hiyo sisi tumechelewa tu kuzaliwa, lakini tungezaliwa mapema tu, basi mambo mengine yangekuwa makubwa sana.
Mm.
Kwa hiyo niwaambie, uzi tumeshazindua, tunaanza kuzindua moja baada ya nyingine. Tumeanza na third kit, tutakuja na away kit, then tutakuja na home kit ambazo zote ziko tayari. Na leo kwa mechi ya kwanza tunaanza kucheza na jezi mpya za klabu ya Ken Gold, jezi ambazo zinakwenda kutupa ubingwa, zinakupa alama 3 kila mchezo ambao utakwenda kucheza. Kwa hiyo niwaambie waendelee kutusupport, waendelee kutuunga mkono. Sisi tuko imara, tuko vizuri kuhakikisha tunawapa furaha wakazi wa Mbeya, lakini sio wakazi wa Mbeya peke yake, hata watu wa nje ya Mbeya, kwa sababu klabu ya Ken Gold ni klabu kubwa sana Tanzania, na tukipewa miaka 10 ndani yake ubingwa wa Afrika utakuja Tanzania kupitia klabu ya Ken Gold.
Ubingwa.
Ubingwa wa Afrika utakuja Tanzania kupitia klabu ya Ken Gold baada ya miaka 10.
Baada ya miaka mingapi? Mm.
Yaani tuseme ndani ya miaka 10, kwa sababu kwanza kwa hivi sisi tumepanda ligi msimu huu, lakini tumeanza kujenga uwanja.
Wenzenu wanasajiliwa kina Mabululu huko.
Msimu unaokuja tutatumia uwanja wetu. Uwanja wetu sasa tushaanza kupiga fence, tuna saizi tunamwaga zege. Kuna watu wengine mwezi wa 10 wa 11 wataweka majukwaa. Nyasi tumeshaagiza, tunaweka nyasi za bandia. Kwa hiyo umeona mambo yanapokwenda haraka haraka.
Kwa msimu unaokuja mtaona hawa wachezaji ambao nyie mnawazungumza sisi tunawahitaji watakuja katika klabu ya Ken Gold. Kuna mipango sawa ndani ya miaka 10 tumejiwekea. Unajua kuna mpango wa muda mrefu na kuna mpango wa muda mfupi. Mpango wa muda mfupi kwanza tuchukue ubingwa wa ligi kuu. Mpango wa muda mrefu ambao ndani ya miaka 10 tuchukue ubingwa wa Afrika. Inawezekana kwa klabu yetu.
Sawa sawa.
Shirikisho au ligi ya mabingwa.
Ligi ya mabingwa, shirikisho ni watu ambao wamefeli.
Du.
Kwa hiyo sisi tunakwenda kuchukua ubingwa wa Afrika.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Hao ndio Ken Gold.
Nikushukuru sana afisa habari. Na
Huyu ni Jose
Asante sana.
imani hautakuwa mbali na sisi.
Mkoko.
Yes.
Shukrani sana Joseph Mkoko, kazi kweli umeipata.
Asante sana.
Na kazi imempata
Na kazi mabosi wa Ken Gold sasa hivi wanatakiwa wajue tu kwamba kijana wao kweli kazi ipo vizuri.
Oh, sawa.
Hauna mpinzani.
Ya, sawa, shukrani sana. Mimi nawashukuru sana kwa support yenu, endeleeni kupiga kazi, mnafanya vizuri sana.
Nashukuru sana.
Asante.
Asante sana. Wewe na asubuhi njema.
Na kwako pia.
Na maulidi njema.
Asante sana.
Asante.
Asante sana. Utatukaribisha huko Ken.
Huyu leo hawezi kutaka mwaliko leo, ana stress ya mechi.
KMC mtakuja KMC.
Na tukaribisha KMC kwenu pale.
KMC kwetu uwanja nyumbani.
Tukaribishe nanili, tukaribishe Mbeya.
Hotelini. Mbeya mtakuja, najua kuna mechi zenu nyie mtakuja.
Aha.
Mechi zenu tarehe 25 najua mtakuja.
Sawa.
Karibu sana.
Ila Irene anamaanisha ije sio kwa mechi tu, iwe ni mwaliko.
Kipindi kile kirukie.
Akae kipindi kiruke VIP pale.
Tutawaalika, lakini najua mechi zenu mtakuja. Tarehe 25 mtakuja najua.
Sawa sawa. Bwana Shehe.
Mwezi wa 9.
Nashukuru.
Asante.
Sawa sawa. Anamaanisha mechi zenyewe za Simba na Yanga hizo.
Bwana poa.
Sawa sawa. Tuko na afisa habari wa Ken Gold, Jose Mkoko, na ametoka hapa kutuambia mambo mbalimbali na ahadi nzito, ubingwa,
Na ahadi nzito. Ubingwa wa ligi kuu na ubingwa wa Afrika baada ya miaka 10.
lakini sio Shehe, kweli maulidi leo. Sawa sawa. Mimi nimwachie kwa sababu vyovyote inawezekana. Kwa hiyo tumwachie yeye. Tutakuja kumuita hapa, tutamuuliza shehe, msimu umeisha.
Wala sio msimu, zikibaki hata mechi tatu tu tutamuita hapa, ndugu yetu njoo tuzungumze.
Sio mechi tatu, mechi ya leo. Kesho.
Si ubingwa, ubingwa ni mwishoni, tusubiri.
Sawa sawa. Basi tuko na wewe na sasa tunakwenda direct kwenye kwingineko. Leo kuna nini huko?
Ya kisports yaliyomeki headline kwingineko.